Katika mwendelezo wa vita huko katika Mashariki ya Kati, wanajeshi watano wa Israel wameuawa kusini mwa Lebanon. Wanajeshi watano wa Israel wameuawa na wengine 16 kujeruhiwa katika mapambano kusini mwa Lebanon. Haya ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la Israel hivi leo. Wanajeshi hao watano wameuawa na wengine wamejeruhiwa wakiwa katika mapambano kusini mwa Lebanon. Taarifa hii inakuja wakati ambapo Israel imeendelea na mashambulizi yake ya makombora kwenye eneo la kusini la mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mapema leo, ikiwemo eneo lililo karibu na uwanja wa ndege wa pekee wa kimataifa wa Lebanon. Jeshi la Israel lilikuwa limetoa notisi ya watu kuondoka katika eneo hilo likidai kulikuwa na vifaa vya wanamgambo wa Hezbollah katika eneo hilo. Israel na Hezbollah zimeshambuliana kwenye maeneo muhimu na maeneo mbalimbali katika nchi ya Lebanon pamoja na Israel. Hata hivyo, Hezbollah wakati huu inaendeleza urushaji wa makombora. Katika wiki hii Hezbollah inatajwa kurusha makombora zaidi ya 200, ambapo siku ya Jumatatu ilirusha karibia makombora 100, lakini katika siku ya Jumatano inadaiwa pia kurusha makombora mengine zaidi ya 100 na kufanya idadi kuwa zaidi ya 200. Wakati huo huo, Israel nayo imepitisha sheria inayoweza kushuhudia jamaa za watu wanaotumiwa kufanya vitendo vya kigaidi kufukuzwa kutoka nchini humo na kupelekwa katika ukanda wa Gaza ambapo vita vinarindima. Sheria hii imezua hofu miongoni mwa wanaharakati walio wachache wa Kiarabu. Wanasiasa wa mrengo wa kulia wamekuwa wakishinikiza kupitishwa kwa sheria hiyo kwa miaka, wakiamini itawazuia raia wa Palestina walio Israel na wakazi wa Yerusalemu Mashariki kutofanya mashambulizi dhidi ya Waisrael. Israel na Hezbollah zimekuwa zikirushiana makombora mara kwa mara. Jeshi la Israel na wanamgambo wa Hezbollah wameendelea kushambuliana katika maeneo ya kimkakati wakati vita baina yao vikiingia mwezi mmoja sasa. Maeneo yaliyoshambuliwa ni pamoja na yale ya kuhifadhia na kutengenezea silaha. Katika taarifa yake, jeshi la Israel limesema limefanya mashambulizi ya anga usiku kucha katika maeneo iliyodai kuwa ni muhimu kwa wanamgambo hao wa Hezbollah, vikiwemo vituo kadhaa vya kuhifadhi na kutengeneza silaha katika eneo la Dahiye. Vyombo vya habari nchini Lebanon vimeripoti kwamba takribani majengo 6 yalishambuliwa na kuharibiwa vibaya kwenye mashambulizi hayo ya anga ya Israel. Kwa mara nyingine tena, Israel imerejelea madai yake kwamba majengo ya raia yaliyoshambuliwa yalitumiwa na wanamgambo wa Hezbollah katika kuhifadhi silaha, tuhuma zile zile ambazo imekuwa ikizitumia kwenye vita vyake katika ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, Hezbollah imesema imefanya mashambulizi ya kujibu mapigo ya adui, na katika mashambulizi hayo kundi hilo linalotajwa kuungwa mkono na Iran limevurumisha mkururo wa maroketi na kulenga kambi ya kijeshi kaskazini mwa mji wa Haifa, ikiwa ni mara ya pili ndani ya masaa 24 kulenga kambi hiyo. Makombora ya Hezbollah yalishambulia pia kambi ya kutengeneza silaha na kusababisha hali katika eneo hilo kuwa tete zaidi kiusalama kwa raia. Israel hata hivyo inadaiwa kuua wanajeshi wa Lebanon wakiokoa raia. Kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel katika maeneo ya kusini mwa mji mkuu Beirut, jeshi la Lebanon limesema wanajeshi wake watatu wameuawa wakati walipokuwa kwenye operesheni ya kuwaokoa raia pamoja na majeruhi wengine. Aidha, shirika la habari la Lebanon NNA limeripoti kwamba watu kadhaa wameuawa huku wahudumu wa afya wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi hayo. Kulingana na mamlaka nchini Lebanon, zaidi ya watu 3,000 wameshauawa kufuatia mashambulizi ya Israel, huku zaidi ya watu milioni 1 wakiyakimbia makazi yao tangu Septemba mwaka uliopita. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alimwambia mwenzake wa Israel kwamba Washington ina wasiwasi kuhusu mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Lebanon, huku akitaka Israel kuchukua hatua kuhakikisha usalama wa jeshi la Lebanon na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon. Katika juhudi za kimataifa kuhakikisha misaada ya kiutu kwa Lebanon, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa aliwahi kusema kwamba nchi yake itachangia kiasi cha euro milioni 100 kuelekea lengo la kufikisha kiasi cha euro milioni 500 ili kuwasaidia watu waliokimbia mapigano huko Lebanon.
Macron ambaye anaonekana kama mtu asiyeunga mkono upande wa Israel kama alivyosema Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa nchi hiyo, amesema hayo katika mvutano wa kimataifa wa kuhusu Lebanon unaolenga kuchangisha fedha kwa ajili ya misaada na kusisitiza kwamba lazima vita kati ya kundi la Hezbollah na Israel vikomeshwe mara moja. Ufumbuzi lazima upatikane haraka kwa sababu ni lazima kwa gharama yoyote ile tuzuie kuhama kwa watu kutoka kusini mwa Beirut na maeneo mengine ya Lebanon. Katika mkutano huo, Ujerumani kupitia waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock aliahidi kuchangia euro milioni 96 kwa ajili ya msaada wa kiutu huko Lebanon. Mara kadhaa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikuwa akiwasili huko katika Mashariki ya Kati, na katika safari yake ya 11 alihitaji zaidi mazungumzo na kupatanisha katika vita vya Gaza, katika wakati ambapo anatafuta usitishaji wa mapigano baada ya Israel kumuua kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, lakini pia wakati huu ambapo bado mapigano yanaendelea. Blinken alikutana na wapatanishi hao huko Qatar baada ya kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Yerusalem. Kisha akakutana na viongozi wengine huko Qatar akiwemo Mfalme Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na Waziri Mkuu Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani kwa ajili ya kutathmini msimamo wa Hamas kwenye makubaliano hayo. Mtazamaji, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.